Katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Mufindi ndugu Dickson Lutevele Villa amewataka viongozi kuwa na nidhamu ya uongozi ili kuwatumikia wananchi pasavyo bila kuwa na matabaka. Mwenezi huyo amesema hayo wakati akifungua mkutano wa baraza la UWT wilaya ya Mufindi na kuwaeleza wajumbe hao kuhakikisha wanakilinda chama pamoja na jumuiya zake huku wakitanguliza uzalendo na nidhamu ya uongozi.
Kiungo cha kwanza cha uongozi ni heshima na hekima, ndio kiungo cha kwanza. Baada ya hapo mengine yatafuata. Kwa nidhamu ya uongozi ni kitu muhimu. Tunakoelekea kwenye chaguzi, nyinyi mama zetu, pamoja na sifa nyingi mlizo nazo, una ming'asa ipa unesi ipa. Oh, fulani anataka kuchukua nafasi ya fulani. Lulo lwe wakuhakulie kukengene sile winda. CCM oye! Hujachaguliwa wewe uchonganishe watu katika kitu ambacho mimi nitawaambia ukweli, na hilo jambo mnalo na lazima mbadilike, ni uongo na unafiki.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mufindi Marceline Mkini amesema jumuiya hiyo imejipanga kuhakikisha inaendelea kuwapika viongozi imara wenye nidhamu na uongozi, na kwamba kwa yeyote atakayekuwa kinyume na taratibu za jumuiya hiyo atawajibishwa kwa mujibu wa kanuni za jumuiya pamoja na chama.
Unajua, ukiwa kiongozi lazima uonyeshe njia. Kiongozi lazima uwe na tabia njema, usomeke vizuri katika jamii na wale watu unaowaongoza. Sisi kwenye chama na jumuiya tuna utaratibu wa kuambia watu kama na tabia njema au nidhamu yake haipendezi, tunamwambia. Tukishamwambia, tukiona haelewi, tunatumia vikao katika kuhakikisha kwamba tunakaa vikao vya maadili ambavyo vitawajadili hao ambao wanakwenda tofauti na taratibu za kwenye chama na jumuiya kwa upande wa nidhamu.
Kiukweli binafsi nimelipokea vizuri sana, na tukiyaishi hayo aliyotufundisha mwenezi wetu wa wilaya, Mungu ambariki sana, kwa sababu hakuna mahali alipoweza kuficha. Ametuonya mambo mengi ya kuacha unafiki, ya kuacha kuwa mashushushu wa watu. Kipekee muda mwingi tumekuwa tukiwa viongozi tunatumika kwa daraja kwa ajili ya kuharibu maisha ya wengine na pengine kuwachonganisha watu.